Muda tuanze moja kwa moja. Tuliona tulikuwa tunaweka msingi wa kuangalia maana ya karama ya unabii, tukaona kibibilia na lakini pia tukaona na baadhi ya kamusi za kithiolojia zinavyotafsiri maana ya karama, na wale ambao tulikuwepo nadhani tulienda vizuri. Jioni ya leo niliwaambia kwamba tutaangalia sasa karama ya unabii kama ilivyofunuliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia huduma ya Ellen White. Kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa ambalo limebarikiwa kuwa na zawadi hii ya karama ya unabii ambayo Bwana ameifunua kupitia huduma ya mtumishi wake Ellen White. Kwa hiyo tutaangalia maisha ya Ellen White na kuitwa kwake na kazi kubwa ambazo amezifanya katika kuliimarisha na kulisimamisha vizuri kanisa la Mungu. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakualika uweze kuwa nasi ukatufunze tena juu ya karama ya unabii kama ulivyoifunua kupitia mtumishi wako Ellen White. Kuwa nasi katika darasa hili mwanzo mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ellen White alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka wa 1827 huko Gorham, Maine, na mzee Robert ambaye alikuwa na watoto 8. Ellen walizaliwa mapacha na mwenzake Elizabeth. Alikuwa na urefu wa futi 5 na inchi 2. Akiwa na umri wa miaka 9, Ellen White akiwa darasa la 3 alipata ajali mbaya sana, ambayo ajali hii ilibadilisha kabisa historia ya maisha yake. Alipokuwa anatoka shule, mtoto mmoja akarusha jiwe likampiga eneo la puani, na alipata majeraha makubwa sana, na alipoteza fahamu kwa muda wa wiki 3. Na kwa muda wa miaka 2 Ellen hakuweza kupumua vizuri kwa kutumia pua. Hakuweza. Kwa sababu ya ajali ile kuwa mbaya sana, walimu walishauri asiendelee tena na masomo. Kwa hiyo safari yake ya elimu iliishia darasa la 3, kitu ambacho kilimuumiza sana Ellen White. Lakini baadaye alipata bahati ya kusikia ujumbe wa William Miller juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Mwaka 1840 Ellen aliupokea ujumbe wa William Miller, kitu ambacho kilipelekea afukuzwe katika kanisa lake la Methodist. Na tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 1842 Ellen White aliweza kubatizwa akiwa na umri wa miaka 14 na alibatizwa na mchungaji John Hobart huko Casco Bay, Portland. Baada ya Ellen kubatizwa, actually alikuwa ni binti aliyempenda sana Mungu. Katika maisha yake alimuomba sana Mungu amsaidie, amwepushe na jehanamu ya moto. Lakini pia alimuomba sana Mungu amsaidie katika maisha yake asiwe kikwazo kwa mtu yeyote. Hayo ndiyo alikuwa maombi makubwa ya Ellen White katika maisha yake. Na baadaye tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 1846, siku ya Jumapili, Ellen White alifunga ndoa na James White. Ellen akiwa na umri wa miaka 18 na James White akiwa na umri wa miaka 25. Katika maisha yao ya ndoa, Ellen na James White walifanikiwa kupata watoto wanne na wote wakiwa ni wa kiume. Wawili walifariki wakiwa bado vijana wadogo, lakini wawili waliweza kusurvive mpaka umri wa utu uzima. Wa kwanza alikuwa ni Henry Nichol, ambaye yeye alizaliwa mwaka 1847 mpaka mwaka 1863. Alifariki kwa pneumonia akiwa na umri wa miaka 16. Wa pili alikuwa ni John Herbert, ambaye yeye alizaliwa mwaka 1860 mwezi wa 9 na alifariki mwaka huo huo mwezi wa 12. Alifariki akiwa na miezi mitatu. John Herbert. Na watatu alikuwa ni James Edison, ambaye yeye alizaliwa mwaka 1849 na akafariki mwaka wa 1928. Na wa mwisho alikuwa ni William Clarence, ambaye alizaliwa mwaka 1854 akafariki mwaka 1937. Ellen White aliitwa rasmi kama nabii Disemba mwaka 1844, takribani miezi miwili tangu the Great Disappointment ilipotokea. Lakini kabla Mungu hajamuita Ellen White, wako watu wawili ambao aliwaita kwanza kabla ya Ellen White. Wa kwanza alikuwa ni William Foy, ambaye aliitwa mwaka 1842, lakini William Foy akakataa. Baadaye akamuita Hazen Foss mwaka 1843. Hazen Foss akakataa. Ndipo Disemba mwaka 1844 wakiwa katika maombi katika nyumba ya Elizabeth Haine, ndipo Ellen akaletewa njozi ya kwanza kabisa na Mungu, ambayo ilimuonyesha watakatifu wakisafiri katika njia nyembamba, na wale ambao waliyatoa macho yao kumtazama Kristo walipotea, na ambao waliyakaza macho yao kumtazama Kristo walisafiri wakiwa na tumaini. Baada ya kupata njozi hii, akaenda kumwelezea shemeji yake aliyeitwa Hazen Foss, ambaye alioa ndugu wa Ellen White.
Alipomwelezea juu ya njozi hii, Hazen Foss akamwambia, nami Bwana ameniletea njozi kama hiyo. Hii inaonyesha kwamba ni wito Mungu anakuita katika ofisi ya kinabii. Lakini Ellen White alikataa. Alikataa. Japo Hazen alikataa yeye, lakini alimtia moyo Ellen asikatae kazi ya Mungu. Kwa nini Ellen alikataa? Kwa nini Ellen alikataa? Moja, alisema yeye ni mwanamke. Unajua wanawake katika jamii ni watu ambao wengine wanajiona kama ni duni, watu ambao hawapewi nafasi, ni watu ambao ni kama wanaonekana watu wako hawana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo jinsia yake tu aliona mwanamke nisimame mbele ya watu ni wahubiri. Mimi kweli. Kwa hiyo hiyo tu ilimpa wasiwasi ya kutokupokea wito huo. Mimi ni mwanamke. Mbili, alikuwa na shida katika pua, alipata ajali. Kwa hiyo lile tatizo pia lilimtia wasiwasi. Tatu, hakuwa na elimu. Hilo nalo lilimpa wasiwasi. Lakini nne, alikuwa na kasauti kadogo sana, kembamba, ambako hakana mamlaka. Yaani unajua kuna sauti za mamlaka, ukiongea ni lizito, watu wanasikiliza. Lakini yeye akana kasauti kembamba nyororo, kwa hiyo akaona kaka sauti kweli naweza nikamwambia watu wakanielewa. Hiyo nayo pia ilimtia wasiwasi. Lakini tano, ni tano nne. Ha? Mbona namba ngapi? Tano, ugumu wa kazi yenyewe. Aliona ya kwamba kazi hii ni ngumu sana, kwa hiyo asingeiweza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zilimfanya Ellen White akatae. Ilionyeshwa katika ndoto, nilimwona malaika akinijia na kuniambia, iambie dunia kile ambacho Bwana amekufunulia. Mara ya kwanza. Mara ya pili, iambie dunia kile ambacho Bwana amekufunulia. Karibu mara nne. Ndipo Ellen White baadaye akakubali wito huu wa kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ellen White katika maisha yake ya huduma amefanya mambo makubwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika kulishape na kulitengeneza na kulisimamisha vizuri kanisa la Waadventista wa Sabato. Mchango wake katika kanisa hili, sidhani kama kuna nyanja ambayo utaiongelea alafu Ellen White hayupo katika kusaidia pia katika eneo fulani katika kanisa. Kwa mfano, yeye amechangia sana katika kuanzishwa kwa taasisi zetu za kanisa nyingi sana, elimu, mambo ya shule. Yeye ndiye ambaye aliletewa njozi na Mungu na kuliambia kanisa na kuanzisha taasisi hizo. Amelisaidia sana kanisa katika kuliongoza kwenye matengenezo ya afya. Amelisaidia sana kanisa. Ameandika vitabu vingi ambavyo vikichukuliwa vyote vina jumla ya maneno milioni 25. Ndiye mwandishi ambaye ameandika sana mwanamke. Nadhani sijui mwaka gani mpaka Marekani walitoa, nadhani ni tuzo ile ya mwandishi wa kike bora katika historia ya dunia, Ellen White.
Amelishepu kanisa, amelishauri kanisa katika nyanja nyingi, katika mambo mengi. Vitabu vyake wale ambao wamevisoma vina mashauri mengi ya kuliongoza kanisa, na ameifunua Biblia na akaifanya Biblia ikaeleweka vizuri ndani ya jamii ya kanisa la Waadventista wa Sabato, pengine kuliko mtu yeyote yule. Amefanya mengi, yani hatuwezi hata kuyaelezea, mengi sana katika kulisimamisha kanisa. Ukija kwenye mafundisho, yeye ndiye ambaye alikuwa anaya confirm mafundisho ya kanisa, alikuwa anayathibitisha, alikuwa anayathibitisha. Kwa hiyo kazi yake ni kubwa, na mpaka kanisa hili unaliona hivi ni kazi kubwa ya Ellen White kupitia Roho Mtakatifu. Na ilipofika tarehe 16 mwezi wa 7, mama huyu tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1915, mama huyu alilala kwa amani, alipumzika. Lakini ameacha hazina kubwa ya vitabu vyake ambavyo mpaka leo vimeendelea kuwa mwongozo katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ya Ellen White. Wako baadhi ya watu wanamkataa. Hatushangai kwa sababu hata Yesu alikataliwa. Hatushangai, lakini mimi ninaamini Ellen White Mungu alimuita kwa zamu yake kama nabii katika kanisa la Waadventista wa Sabato, katika mianzo ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ili kuliongoza kanisa lake katika kweli na nuru ambayo Bwana aliikusudia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Ellen White na kile ambacho amefanya katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Kuna mtu ana swali au nyongeza? Nakaribisha. Kama kuna mtu ana swali au nyongeza, nakaribisha. Swali, nyongeza. Naona hakuna. Tangazo, tangazo, tangazo. Kesho tunaweza tukamalizia kipengele kidogo sana. Kwa nini tunaamini Ellen White ni nabii? Kwa nini tunaamini hivyo? Kwa mambo tutayaangalia kesho. Lakini pia kesho tutakuwa, jamani, hili si darasa? Eh? Hili si darasa? Na ndio tumefika mwisho wa masomo yetu. Kesho tutakuwa na kamtihani kadogo kati ya jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka leo, tutakuwa na maswali ya kupima kama kweli tulikuwa pamoja au tulikuwa ni wasikilizaji. Kesho mujiandae. Asubuhi tutakuwa na kamtihani hako kati ya wanaume na wanawake, na hauruhusiwi kuwa na kitu chochote kilichoandikwa. Tutakuja madaftari yetu yote tutayaweka kwenye mabegi yetu, tutatumia vichwa peke yake ili tuone kama kweli tunakumbuka kumbuka. Bwana atubariki katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa Kwa jinsi ambavyo umetembea nasi tangu mwanzo wa darasa hili hata sasa. Umetufunza mengi katika darasa hili. Tunaomba Mungu wetu, yale yote ambayo umetufunulia katika darasa hili, hembu Baba yakawe ni msaada mkubwa katika kulielewa kanisa hili. Ninaomba nikiamini utakuwa nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.